Kwa heshima kubwa naomba nichukue nafasi hii kumshukuru mgeni wetu rasmi na meza kuu kwa ujumla. Ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru kuniheshimisha, kunikaribisha kwenye mkutano huu. Ni chama chenye heshima kubwa, kimejenga nchi. Nitaongea tu maneno machache. Mimi mwezi wa 10 nilikuwepo pale Ikulu, tumekaa na Mama Samia Suluhu Hassan.
Sema baba.
Mama alitupeleka kwenye miradi yote ya serikali, tumeikagua yote. Sisi ndio tumeenda mpaka kwenye mradi wa SGR. Kwa mara ya kwanza sisi ndio tumepanda ile treni kilomita 57 kwa ajili ya mama anavyofanya kazi ngumu, lakini nilikuwa na wasiwasi kwamba kipindi cha nyuma kwa kuwa mmepita ni rais mwanamke hataweza kazi. Amefanya kazi kubwa kweli kweli. Niombe kwa heshima ile ile, mama kwenye miradi yote ya serikali ameitekeleza, iwe ni barabara, afya na kila sekta. Amefanya kazi ya msingi na ya kuheshimisha taifa letu la Tanzania. Nipende tu kuchukua hii nafasi kwamba tulipokuwepo Ikulu, mama aliongea hivi: nendeni mkaongee na wananchi huko, hatutaki siasa za mihemko. Sawa Sokulu? Hivyo hivyo. Usitoke na majibu nyumbani kwako kwamba mimi nitashinda uchaguzi. Uchaguzi ni hesabu. Kama hujapiga hesabu nzuri, utapigwa asubuhi na mapema. Mimi sio mwanasiasa, vyama vyote ni vya kwangu, lakini najua kuna chama nilikuwepo. Mungu atubariki sana. Sitaki siasa ziwepo zile za mihemuko, za vurugu. Nawatakia kila la heri kwenye siasa zilizo njema. Aliyejipanga vizuri atashinda, kama hukujipanga vizuri utapigwa asubuhi. Asante sana kwa kusikiliza.